Wiki. Lakini kwanza kabisa tuangazie taarifa nyingine. Imebainika kwamba washukiwa wa mauaji ya kuhani wa kanisa Katoliki Kasisi Michael Maingi walikuwa washirika wa dhehebu lenye mielekeo ya kuabudu shetani maarufu kuwa Illuminati. Watao hao wanadaiwa kumuua kuhani huyo kwa minajili ya kujitayarisha. Mwanahabari wetu Franklin Wala amekuwa akifuatilia kisa hiki.
Yake iweze kutajwa pamoja na wale wengine.
Kwa mujibu wa ripoti ya polisi mahakamani, Solomon Mutava, Michael Mutunga na Kavivo Mwangangi ndio washukiwa wakuu wa mauaji ya kuhani Father Michael Maingi ambaye mwili wake ulipatikana ukiwa umezikwa eneo fulani huko Mbeere, Embu baada ya kutoweka kwake. Mkengeuko wa kisa hiki umewacha polisi wakichakura vichwa. Makachero wanaarifu washukiwa walipotiwa mbaroni, mengi yakaanza kuibuka. Inafichuliwa nia ya mauaji haya ilikuwa utajiri kutokana na msukumo unaohusishwa na dhehebu lenye itikadi ya Illuminati ambalo polisi wanasema wana ushahidi wa kutosha unaowahusisha watatu hao na kundi hilo. Ushahidi huo ni washukiwa kukiri ni wanachama wa kundi hilo, stakabadhi za usajili, huku wakiwaelezea polisi kuwa nia yao ni kuua ili kutajirika. Kasisi Michael anasemekana alikuwa rafiki wa karibu wa mmoja wao na ndivyo alivyopangiwa kuuawa. Kisu kilichotumika, nguo zake zenye damu ni baadhi tu ya ushahidi. Walipomuua, mwili wake ulizikwa. Wakakimbia Kilifi kumwona mganga fulani, huku wakibadilisha rangi ya gari lake, ikiwemo kuondoa pesa kutoka kwa akaunti yake ya benki. Kilele cha uchunguzi ni polisi kukagua kundi hilo ambalo lina wanachama wengi na polisi wamepata nambari zao za simu. Washukiwa watasalia rumande kwa siku 6 zijazo. Mchipuko wa mapya kufuatia mauaji ya kuhani Michael Maingi unaashiria kwamba makachero watalazimika kuzama zaidi, kwani hili lilikuwa na msukumo tofauti. Franklin Wala, KTN News, Nairobi.
Naam, sasa hivi mtazamaji.